Hii ni Wasafi Digital kutokea Dar es Salaam na mimi ni Hamisi Mguta, ripota wako kutokea jijini hapa, ambapo kwa siku ya leo Mei 18 mwaka 2022, kuelekea kilele cha maadhimisho ya wiki ya zimamoto na uokoaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kizimamoto Kinondoni limeendesha zoezi la utoaji wa elimu ya masuala ya majanga ya moto na uokoaji katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi cha Magufuli kilichopo Mbezi Luis, ambapo jeshi hilo limeshiriki katika kutoa ujuzi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuelekeza matumizi ya vizima moto na jinsi ya kujiokoa na majanga ya moto yanapotokea wakati wa safari na majumbani.
Namna ya kujinasua kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, kuna sehemu kuu tatu ambayo utaitumia wewe kama abiria. Kuna sehemu hii ambayo ulitumia kuingilia kwa maana ya mlangoni, lakini pia sehemu hizi za juu hizi hapa. Sehemu hii sio kupitisha hewa peke yake, lakini pia utaitumia hata kwa kujinasua. Tafadhali usitumie madirisha. Unaweza ukajinasua kwa kupitia lile dirisha la kule nyuma. Lile dirisha kuna nyundo maalum zile nyekundu, unabonda kule pembeni ya kile kioo kinafumuka, na ni rahisi sana kutoka pale kwenda kushuka chini.
Kwa leo tumekuja hapa kwenye kituo cha Magufuli Bus Terminal kwa ajili ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto. Huu ni mwendelezo wa zoezi la kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto kwa wananchi, kwa maana kwamba kuendelea kuwajengea uwezo wa kuchukua tahadhari, lakini pia kuwajengea uwezo wa kuchukua hatua pale ambapo majanga ya moto yanapoweza kujitokeza. Lakini kimsingi zaidi tuko kwenye wiki la zimamoto ambalo tutafanya kilele chake siku ya kesho. Sasa hii wiki ya zimamoto kwa kiasi kikubwa malengo yetu ni kwamba wananchi wote, jamii nzima iweze kupata elimu. Ifikiwe kwamba wajue kwamba moto ni nini. Na wakishajua moto ni nini pia wajue kwamba una athari zipi. Lakini kabla ya athari hizo kuweza kujitokeza pia waweze kuchukua, wajue moto ukitokea tunachukua hatua gani ili tuweze kupunguza hizo athari ambazo labda ni vifo, majeruhi, lakini pia upotevu wa mali. Ni kweli jamii kwa asilimia kubwa wanaamini kwamba kazi yetu ni kuzima moto tu, lakini kimsingi ni kufanya maokozi. Maokozi haya yanaweza kuwa ni kwenye janga la moto, lakini wakati mwingine yanaweza kuwa kwenye janga ambalo halihusiani na moto. Kwa mfano, mtu ametumbukia kwenye shimo, labda mtu amegongwa na gari, kuna namna fulani ambayo inatakiwa umuokoe pale, umtoe pale, kumkimbiza hospitali, au kwa namna nyingine kama amefariki kwenda kumhifadhi. Hiyo ni kazi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini niendelee kuwakumbusha tu wananchi kwamba janga lolote lile linalotokea ambalo linahitaji msaada wa mtu kuokolewa kutoka sehemu ambayo si salama kwenda sehemu salama ni kazi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hata kama sio moto. Lakini labda tu jina letu ninaweza nikasema linatuhukumu kwa sababu linasomeka Jeshi la Zimamoto, basi watu wanasahau kwamba kule mbele kuna neno uokoaji. Uokoaji ni neno ambalo ni pana zaidi.
Mimi nimeona kwamba ni elimu nzuri sana, kwa sababu kwanza kama kutumia hizi mitungi hizi, wakati mwingine tulikuwa hatujui namna ya kutumia, lakini kwa elimu hiyo naitoa naona sasa itatusaidia sana katika hata kama janga la moto linatokea kwamba tutaweza kuzima wenyewe kabla hata wenyewe kufika.
Kitendo cha zimamoto kuja kutuelekeza hapa ni jambo zuri, maana inaweza katokea moto muda wowote.
Kikosi cha zimamoto ni jeshi ambalo liko makini na linajitahidi kwa kufanya kazi yake kwa uweledi zaidi, kwa sababu toka nimefika hapa Dar es Salaam mara nyingi nimekuwa nikisikia labda kuna tukio limetokea sehemu fulani, aidha kuna muda mwingine naenda kushuhudia tukio lenyewe jinsi linavyoendelea na jinsi wanavyopambana. Kwa kifupi, ni jeshi ambalo liko makini na ni jeshi ambalo linajituma, iwe usiku wa manane, iwe muda gani.
Kutoka hapa katika stendi ya Magufuli Bus Terminal iliyokuwepo Mbezi Luis, mimi naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athumani.